Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Ya kuwajengea maeneo mazuri ambayo mtaweza kufanya kazi zenu kwa masaa 24 hapo baadaye. Tunaendelea kuhangaika. Mimi mwenyewe kama kiongozi wa nchi hii nimeuchukua mradi huu mikononi kwangu na hangaika kuzitafutia halmashauri fedha ili zijenge maeneo ya wafanya biashara wadogo wadogo. Kwa hiyo ndugu zangu, vumilieni. Vumilieni shida ya kuondoka barabarani sasa hivi, baadaye masoko yenu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wafanya biashara ndogo ndogo maarufu kama machinga, fuateni sheria, endeeni kama viongozi wenu wanavyokuelekezeni, mambo mazuri yanakuja. Vile vile nizungumzie vitendo vinavyofanywa na baadhi ya watumiaji wa barabara kama vile kuzidisha uzito wa magari, kumwaga mafuta barabarani, kuziba mifereji ya maji, uegeshaji holela wa magari na kulima kando kando ya barabara. Vitendo vyote hivi navyo vinaharibu barabara, vinaleta hasara kwa serikali au kwa taifa, kwa sababu inabidi sasa barabara lifanyiwe matunzo kabla ya muda uliokusudiwa. Lakini pia kuna vitendo vya kuziba mitaro, na nimeona mfano, tuseme sasa hivi mradi unaendelea, lakini mradi unavyoendelea maji hayapati kwenda kwenye mitaro iliyokusudiwa, na kwa maana hiyo maeneo mengi katikati hapa nyumba zinaelea kwenye maji. Kwani waombe viongozi wa halmashauri wa maeneo hayo, piteni muangalie mnacho
Yanageuka kusema serikali ya awamu ya sita, ufisadi umerudi, mambo yako ovyo. Kumbe wao ndio wako ovyo, na mambo yale hayakufanyika ndani ya awamu ya sita, yalifanyika huko nyuma. Gari bovu linaangushiwa awamu ya sita. Sitakubali, sitakubali. Niliapa kusimamia haki za wananchi, nitasimama nao, nitasimama na kutetea haki za wananchi, sitakubali. Baada ya kusema hayo, narudia tena kupongeza, sijui niwapongeze TPA. Nadhani kwa kazi zinazoendelea niwapongeze tu ili niwape moyo muendelee kufanya mazuri zaidi, lakini vile vile niwalaumu kwa haya ambayo yalitokea na hamkuyachukulia hatua. Kwa maana hiyo, mimi uwezo wangu ndani ya wizara hii ni kuvunja hizo bodi, kumwondoa mwenyekiti kwa wenyeviti wote wawili. Nadhani bodi ya shirika la meli sijui kama niliiunda upya au vipi, nitakwenda kutizama.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.